Mwanamke unapochana nywele, chana nywele kama ulivyoamrishwa. Omba dua, jiangalie, fanya dua. Fatabarakallahu ahsanal khaliqin. Mwambie Allah subhanahu wa ta'ala ametukuka yeye, mpe sifa yake, na yeye ni mbora wa kuumba. Kwa hivyo chukua chanuo lako, chana nywele zako mwanamke, pelekea mbele. Mwanamke usipelekee nywele nyuma. Nywele ni pambo la mumeo. Kwa hiyo ukipeleka nywele nyuma, kwa umbile ya nywele ya mwanamke, ukipeleka nyuma unazing'oa. Bado hata wachawi, bado hata wachawi. Chukua haya we mwanamke maelekezo. Nywele ukipelekea nyuma, na unaopenda kwenda kusuka tu kwa mtu yoyote, nywele yako asiisuke mtu yoyote. Omba ruhusa kwa mumeo, na kuwa kuna mtu maalum wa kukusuka. Yawezekana huyu mtu anakusuka zikatoka nywele akaweka pembeni, akazipeleka sehemu husika anakotaka yeye, ukapewa madhara, halafu ukajiuliza madhara haya nimeyapata wapi? Kwa hiyo kuwa na uhakika nani anakusuka nywele zako, ambaye ni mtu mwaminifu. Na wewe mke, sio unampeleka tu kwenye masaluni ya ajabu ajabu mkeo. Wewe mume mwenzangu, usimpeleke mke sehemu za ajabu ajabu tu. Lazima hili lieleweke. Na mwanamme nywele zake anachania kwa nyuma, anapelekea nyuma. Sisi tunasema kupelekea nyuma ndo mwanamke. Mwanamme nywele zake analetea kwa nyuma, mwanamke nywele zake analetea mbele mpaka zinamfunika karibu na uso. Mashaallah, anapeleka hivi Na raha na mwenyewe bwana awepo aone sasa wigi yake ile, analiona wigi. Na nywele usioshe kwa maji ya moto, ataona bwana bibi. Nywele kosha kwa maji ya baridi, yalikuwa baridi. Na kuna vitu vyake vya kuingiza nywele wakati wa kuosha. Chukua nini? Kivumbasi. Sawa, chukua kivumbasi, fikicha kwenye maji baridi. Ikiwezekana hata kama una kipande cha barafu weka, fikicha kivumbasi, fikicha kivumbasi, fikicha kivumbasi, fikicha kivumbasi. Sawa. Ukishafikicha kivumbasi vizuri sana, unaweza kuweka miski kidogo kwenye maji yale unaweka pembeni, halafu unajikoshea zile nywele zako wenyewe, utasikia harufu inatoka vizuri yeah. Halafu tena unachana, utajisikia vizuri. Na kama una mawenge mawenge, unaweza kwenda mbio ukaonekana unaripuka ndio. Hivi ni vitu ambavyo vipo vya asili. Umekosa kivumbasi, chukua mwarobaini, fikicha majani yake. Kama unaona anashindikana kufikicha, chemsha, alafu yakishapoa mwarobaini, weka miski, halafu koshea nywele uone. Lakini leo watu wana utamaduni wa madawa, madawa ambayo sio. Wakati mwingine unaweza ukatumia liwa, liwa unaweza ukatumia hina, hina unaweza ukatumia, hizi zote zinatumika. Lakini leo watu wako mbali na haya, wanataka utamaduni wa kizungu, wanataka utamaduni wa kimagharibi. Sasa wanawake wamekuwa hawana fahamu kwa madawa. Mwanamke unamwambia nipikie chapati, anakukaangia samaki, anakwambia tayari mume wangu. Kumbe madawa yale, nywele zishanyonyoka na ubongo ushatoka fahamu. Mimi kwambia unipikie chapati, mimi nilisikia samaki hivyo. Mnaona kazi hiyo? Kwa sababu nikashaharibiwa kichwa. Kwa hivyo vichwa vya wanawake vinapata kuharibiwa kwa hili.